Welcome back to Annita YouTube channel. Eh? Hmm? Today is another day, guys. I hope kila mtu ako sawa. Pia mimi niko sawa. I appreciate God kwa kuniweka uhai, kwa kunilinda. Yeah. So, ni siku ingine, guys. And my guys, kindly subscribe to my YouTube channel. Let's load to tufikie senior. Zaidi wanakula lunch yangu. Nimechelewa kukula but it's okay. So guys, naelekea kwa Bella kwa nyumba. Alitoka hosi jana. So lazima nikae nikimwangalia, nimtembelee. Time yenye senior hayuko ni mimi na yeye. Yvonne ananishikilia hapo kidogo kidogo. So kuna ka gift nimebaia mtoto juzi. I hope mliona nilimpelekea matunda na nikampelekea some roses, eh? So sahi nime surprise katoto sasa, sijakabaia kitu by the way, na serious note, even if akajafika kakubaia madoido mingi, but mimi nimekabaia. But shida ni sitaki kuwaonyesha nimenunua nini juu sitaki kureveal mtoto wa wenyewe na mama yao na baba yao hawajakuja kusema it's a baby girl or a baby boy. So lazima ni goje wa reveal and then na sisi tu hatuta sasa hakuna mahali tutaficha ati tuseme tunabaia baby girl ama baby boy. So tutakuwa sure, pia nyinyi mafans mtakuwa sure tunabaia mtoto fulani nguo. So sahi siwezi sema na siwezi waonyesha kenye nimebuy, but God tu. God. By then niko hapa, niwache kuambia niko wapi. Already nimenunua. I hope mnaona ka paper bag ka green hapo nyuma. Nimenunua already. Mpeleke. Na muendelee kutuombea. But guys, kwa nini mnapiganga watu vita? Do you know, mi sijaiachilia Bella. But nyinyi kwa hapa mkinipiga vita, mkiniambia, "Oh, Annita, Annita, hausaidii Bella. Annita, Annita." But ni sawa. Mimi unajua hadi mlisikia kwa hiyo video ya Hosim ikiwa nimepelekea Bella matunda. Mlisikia alisema aje? Si lazima turekodi kila kitu. Akiwa yeye hasemi simsaidii ama sijakuja kumuona, nyinyi mnanipiga vita kwa nini? Kwa nini mnanipiga vita jameni? But biko sawa. Niko kwa kajamu hapa, guys. Kwa roundabout hapa, guys, so lazima niko straight kidogo na barabara. Nataka kushika barabara ya Bella sasa. Yo. Nitaonyesha venye naenda but si sahi.
Show you guys. Let me hold. Let me geusha kamera. Let me geusha kamera. Why, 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 why?
Yeah. Senior David, Annita Dave, Baby Cynthia, hii ni familia ya upendo. Ah. Asubuhi naona tabasamu lako mpenzi, Annita Dave. Yeah. Senior David, Annita Dave, Baby Cynthia, hii ni familia ya upendo. Ah. Asubuhi naona tabasamu lako mpenzi, Annita Dave, wewe ni baraka kwangu kweli. Baby Cynthia akicheka, moyo wangu unajaa. Ni familia yangu, siwezi badilisha. Senior Dave na Annita Dave, upendo ni wetu. Na Baby Cynthia, tunakuwa pamoja tu. Kila siku ni furaha ndani ya nyumba yetu.
So guys, nimefika. Nioneni hapa. Nioneni hapa. Nioneni hapa. Sitaki kugeusha kamera tena. Nataka ikae hivyo. So nimefika. Already nimepack. So my gift is here for my what? Not mom, but blessings zenye zimekuja. Ni bless, ni yake. Hodi hodi. Yvonne. How are you?
I'm very fine.
Uko fine?
Mm.
Aha.
Mambo.
Poa.
Unakaa smart unakuja kunimulika nikiwa na vest.
Usi unakaa sawa, mimi sioni ubaya yako. Uko aje lakini?
Niko poa.
Hey, tueni huyo mtoto hapo. Hatutaki kuonyeshana.
Umemwona?
Hai mama yao. Ah, sijakuwa nimemulika.
Hi.
Uko aje?
Kwaje? Niko poa. Hata na wewe uko poa.
Eish. Eish. Kasichana kalikuja jana usiku.
Wewe ndio hutaki yake kuleta mtoto.
Sasa ulikuwa na miss nyumba?
Anita, nakwambia mara ngapi?
Nini?
Wewe ulete mtoto.
Nimefanya? Si nitaleta.
Lini?
Si alinipatilishia.
Sasa tunafaa kuwa tunaanza kuona signs.
Si ndio? Hujaanza kutapika tapika hivi?
Kutema mate.
Hata sijielewi.
Unaanza kusema mbona Sarah ashaingia? Haya ni wewe tu umebaki.
Ni wewe tu umebaki.
Okay, by the way, unajua hiyo prank mimi nilikuwa naona ni kama prank ya uongo, but nilikuja kuona ni ukweli.
Ami nilijulia OC. Nani alituconfirmia venye alikuja OC na DCI, si ndio?
Eh.
Mm.
Aki tunamisi huyo mzee.
Katarudi tu.
Ona venye tunapendananga. Ona tunakuwa tu always family.
Ai, na hivi watu wameimulika jamani.
Nani mwingine alikuwa amemulika?
Si Dave. Alikuja kule wakati.
Oh.
Hebu hiyo wakati uliona?
This is my brother.
My brother.
Look at this family.
Aki najua watu wana miss kujua ulizaa nini.
Hmm?
Lakini wagoje tu.
Ndio huyo hapo watamuona.
Huyu. Hatuwezi onyeshana sana.
Aki Anita, Aki Anita si pia ushike mimba.
Si nitabeba ama hujui kama ni already niko nayo na nishamaliza hizo miezi ya.
Hapana.
Ingekuwa inaonekana.
Eh.
Sasa wewe itabidi ukikuja hapa tunakuja kusalimia mtoto tunakukataza.
Aki Sarah sijaribu kuzaa kama hakuna hapo miezi ngapi hivi?
Sasa mnataka nizae?
Miezi 6.
Si already Sarah atazaa peke yangu, mbele yangu.
Eh.
Haina shida.
Obviously azaa mbele yako lakini akizaa yako ikuwe iko
Baada akienda kutoka wewe
He, hii mimi mtanipigia kelele hivyo ama mtaacha?
karibu.
utashika ama ushike.
Aki guys, sikieni hawa.
Unashika ama ushiki? Wewe ndio hutaki kushika. Kama Sara alishika, pia wewe shika.
Si ni Mungu anapeananga mtoto?
Ai.
We, ni sawa, ni Mungu anapeana lakini wewe ndio hutaki.
Wewe ndo unakubali.
Hebu wewe ukae pale akiwa unataka kuongea juu sitaki kumulika mtoto, ama uweke mtoto hii side by the way, unalisha hapa.
Kuja ukae huku.
Ama ukae hapo.
Hapo ndo wako comfortable, nilikuwa nishamtengeneza. Guy.
Si kushinda ukini.
So niambie mama.
Hapa niko na ka gift but si kako, ni ka mtoto, lakini usituanishe watu wasijue ni nini ulipata.
Oh, iko na kala?
Sasa niwaangalilia.
Thank you.
Hapana, usijaribu. Usijaribu Bella, utafungua baadaye.
Yaani hutaki hata mimi nione.
Wewe za uletewe yako.
Anita ndo azae kwanza. Uzae kwanza.
Unamsikia? Najua hata wewe wacha kiherehere kutaka kujua saa hii tumalize video.
Hata mimi nataka kujua Cynthia ako aje?
Ako poa?
Unamwacha?
Leo amefanya vituko gani?
Leo hajafanya vituko.
Hajajifungia.
Leo hajafanya vituko. Oh. Aki guys, msimiss kuona.
Acha tukumulike ukimwangalia. Sasa hivyo nakumulike.
Na ukimwangalia.
Guy.
Unaona venye una admire, uko na baby fever? Kubali tu.
Lakini sitaki kumkabilia sana. Unajua mimi shida yangu ni nguo zangu spray always.
Oh, by the way. Anita alikuja wazima, daktari wakaingia wakasema, we hiyo atmosphere.
Aki by the way, in a serious note, unaona ile siku nitapata mtoto, sijui ni kufua, nitafua manguo zangu na niachane na sabuni za kunuka.
Unaona ukipata mimba hizi maspray utaacha utaanza utanunua nguo zingine.
Utazichukia.
Si hata gari yangu inashindanga, watu wanaingianga wananiambia, "Guy, Anita."
Unakumbuka hiyo siku hata ya Devi, kuna siku niliingia mpaka nikang'oa hiyo kitu, kwambia wewe hii kitu weka na akiwa naekanga nini strong. Fragrance strong. Hiyo siku niling'oa nikaiweka huko nyuma. Nikasema ah ah. Hiyo siku ukipata mimba nitajua umepata mimba nikianza kusikia unaanza kuchukia spray, ama nikiingia kwa gari yako nipate inanuka tu gari, hainuki nini.
Oh. I know.
Tena mimi venye mimi aje
Ama ukipata na entertain Cynthia.
and I entertain Cynthia.
As in
Au napelekananga mbio tu na Cynthia kila wakati. So ukifika tu kwa nyumba upate Cynthia anabembelezwa bembelezwa.
Anam entertain. Najua mimba. Lakini kitu ya kwanza nitafanya nijue ni hizo spray.
spray.
Juu wakati nilipata mimba hii gari ya JJ yako nini hizo ma.
Nitaachana nazo. Guy.
Maybe sasa tunaweza anza sasa kuweka saa hii.
Hebu nicheke juu.
Acha tuone zawadi.
We. Tiri tiri. Ah ah, sitaki mafans wajue. Borake wamejua nimeletea Bella zawadi, hata si yake. Ja blessings zenye zilikuja, si ndio?
Amekuja na baraka. Mama ya DCI ameniambia usijali. Mzee wako anapatikana. Tushapata kulu lakini sasa
By the way, in a serious note, by the way, ile siku atakuja sitafurahia.
Sana.
Aki namuomba tu akuje asikuwe na shida yoyote. Akuje, yani sijui hata niseme.
hata sijampea jina bado, ni yeye nangojea.
Ah, lazima baba yake ampee jina by the way. Hiyo ni poa by the way venye ulifanya.
Ni yeye nangojea akuje to decide jina. Lakini already anaitwa Charles.
Ni Charles.
Hadi notification niko na Charles peke yake mwisho.
Obviously ni Charles.
Nimeweka tu Charles.
Sasa hizi majina like imeandikwa tu jina surname, hizi zingine hazijaandikwa, imepewa tu ikiwa empty.
Hizo zingine wasitaki kujua.
Surname lazima tu ikuwe Charles. Sasa yeye ni Charles. Charles. Sasa hapa itabidi.
Kanafungua macho.
Unajua tu hapa kwangu wewe si mgeni.
Unataka nini?
Si uende ukajichukulie kitu ya kukunywa.
Sasa mtu wa kuambia. Leo tu ni venye ako na kamera anajifanya ako decent.
By the way, anaingianga hapa vibaya. Anaingianga short kwa kitchen.
Leo ni venye tu uko na kamera uko decent.
Sasa mmeanza kunisema kwa mafans.
Ni kweli tunaingianga hivyo. Naingianga mambo.
Huko kuna nini?
Huko aje? Kuna nini hapa?
Acha nikajiangalilie.
Naenda angalia kwa dining nakosa kitu.
Imagine huku by the way, guys, juu ameshasema venye anakuja nikifanya mimi sisimamangi kuuliza ati ni ah ah. Juu hata Bella mwenyewe
Ama venye
Hata leo kuna adabu.
akifika kwangu
si ndio?
Juu ameingia tunakasimama hapa juu.
ni juu nimeingia na kamera.
Juu unaingianga hivi ukienda kitchen. Sijui ni kama huko penye unakwanga umetoka.
Si kama venye mgeni
Ni kiu. Kwanza sana sana nakuanga akiwa kuna kasoda. Ila sitaki kujua kama kalikuwa kamewekewa mtoto ama.
Aki anaenda kama
si venye unakaribishanga mgeni ati hiyo kikombe ya maji.
mimi si mgeni.
Ni kuzoeana. Juu hata yeye akiingia kwangu utampaka na mayai huko na smoky kwa. Hata saa hii nimeenda. Ongeani hapo na nini kuje.
Ai, unapata nini huko leo? Chai?
Alafu nipate David jana hakufanyia kaka shopping na haki.
Alifanya.
Alifanya. Haki naweza rudi kwa duka. Ona. Hii siwezi kunywa, hii ni ya watoto.
Ni?
We usiende kumulika huko.
Acha tuone umepata nini hapo?
Ah, usimulike. Sitaki yogurt mimi.
Upendi hata yogurt. Wewe kunywa maji.
So unajua saa hii siwezi kunywa vitu baridi.
Eh, bu nikunywe maji.
Unajua na Devi aliambiwa asini nini vitu baridi.
Alafu anamuuliza kama amletee juice moto.
Kuna time Devi aliniuliza kama
Nikutafutie juice warm.
ni chemshe.
Juice wangu inapesa aje sasa? Kikombe kwanza na nyinyi mmeiangusha ina nitro. Sasa mimi leo oh.
Hizo vikombe zote ziko hapo, mbona tu utumie hiyo?
Nilikuwa nataka kuweka kasoda nikapata mimi sikunywi yogurt, sitaki yogurt.
Umesota.
Ah, uzuri hakumwacha bila.
Ndio.
Alikubaia ma yogurt. Nimeona yogurt, yani drink hakuna drink ya kudrink ya soda.
Si aliambiwa hivyo usi.
Hafai kukunywa nini?
Eh, sasa saa hii ni tu yogurt.
Hata ni kama alifanya juu yangu. Ungekuwa ni nini?
Ungefungua hiyo fridge.
Unaelewa, unajua mzee yuko.
Na matunda kwenye bedroom. Unajua kwa bedroom kuna matunda nini? By the way, ndio
Bado kuna matunda.
Nataka mafanzo waanze kunipiga vita na kuja kukunywa na kula matunda yako.
Haki matunda ni mingi. Juu hata hivyo naguzi na asipoguza zitaharibika.
Hapana.
Na mimi siguzi kwa sababu nanyimwa. Naenda kushika, naambiwa hii ni ya mgonjwa saa.
Ni uongo. Unaona ile keki ulileta?
Na Devi.
Acha nikwambie, unaona ile keki ulileta? Alikula zote. Mimi hata sikuonja hata moja.
Keki nilikula.
Unasikia?
Keki nilikula.
Kwa nini yako kujawaambia usikule hiyo basi?
Juu okay, hataki keki. Lakini saa hii
Na amekula grapes zenye nataka nazo.
Grapes!
Zenye nataka nazo na ndamkataza kwa sababu zenye nataka ni mimi nitakula.
Kwanza unajua ni grapes nilikuwa najua Bella unajua
Hasi hizo grapes hizo. Kuna zenye nani alileta ni DCI. Hizi zingine
za DCI.
Oh, nimetuona.
Utu twa black black tudogo.
twa black tudogo. Si ile nini, si ile. Hiyo ingine naye haizi guza.
Naiona.
Oi.
Unasikia?
Unajua tukienda super mimi najuanga kitu ya kwanza Bella kuchukua ni grapes.
Ni hizo grapes. Hata hiyo naye haizi guza.
Hawezi mpea. Lakini za kwanza kwanza alikupea.
Sasa sikia. Gani? Hebu kuna siku
Si zenye nilipata ni wewe ulikunywa.
Nampeanga na uchoyo tu nini.
na uchoyo ila ananihesabia shika.
Haizi. Hiyo na hiyo grapes. Hata no, hata ulikuwa unaona umenibaia.
Aki
Sasa utanichukia.
ile ucho yani anakukatia hivi anakuchunia.
Lakini hizo grapes zinakuwa tamu. Hata naanza kukupea yako kamoja lakini nikaa hataki.
Kuna siku ingine Jay akiwa hapa alisinia sasa niletea. Nikakuja kukulia hapa sitting. Akaniambia si unipe moja, nikamwangalia hivi. Ndio achana na hata sitaki.
Sasa hii akirudi na venye ziko mingi, nitakula na yeye. Si ndio?
Sasa utamnyima.
Sasa hiyo utamnyima. Sikia.
Basi acha akuje.
Lakini sasa hii lazima umpe juu hujui kwenye alikuwa kama alikuwa anakula vizuri. Unaona? Obviously hawezi kula vizuri kwa kwenye lakini Mungu, kai Mungu tusaidie.
Tujue acha tujue ako wapi. But mimi na nini na DCI alikuwa ananiambia amini tu Mungu penye yako like amekuwa ako sawa ama upate like hajakuwa kitesa. Yaani tu hiyo ndio kitu tunaomba.
I think kesho ndivyo nitawaletea mama boys huku.
Upate.
Hivyo sasa hii nyumba
Nitawaletea kesho.
Hapana, akaekae na wao, si ndio?
Jana nili
imenyamaza. Lakini kumenyamaza sana.
Acha kaekae na wao. Unajua wakikuja hapa saa hii tutatunini aje, tutasurvive aje?
Lakini nyumba imenyamaza bila wao.
lakini venye sister yangu hayuko. Juzi walilala huku na yeye.
Acha kaekae na wao. Aki acha kaekae.
Uje wa miss.
Okay, ni sawa nimewamiss lakini newborn na hao maboys.
Basi wakuje wasalimia, lakini wakikuja hapa hawatarudi.
Acha kaekae na hao wamalize kama wiki 2 hivi.
Nimewamiss.
Basi nikipata sister yangu ako anaweza kuja juu ya kuangalia.
Wakuja na wao.
Ni sawa, akikuja na mtu wa kuangalia ni sawa, lakini tuko hivyo wawili.
Lakini na yeye Cynthia ndiye atakasirika. Labda hebu akae tu huko.
Cynthia ako shule.
Wewe unasahau Cynthia ni leo Friday, kama Friday ni weekend sasa.
Wakaekae huko kidogo.
Ni Sunday na Saturday.
Alafu unajua anatokanga shule saa 9, si ndio?
Sasa Monday ako shule, sasa akikuja huko halafu. Na tuwezi geusha dere ati kukuja kumchukua huku kote.
By the way, utaongeza fare.
Nyumba imenyamaza bila wao. Si hapa ningekuwa nimeongea hadi nikachoka.
Ni Cynthia lakini.
Ungelala juu sasa uko huku.
Lakini by the way unajua hivi vijana kukaanisha naoni. Ni kazi.
Unaongea within 5 minutes ushakauka.
Napigiwa simu. Raki amefanya hivi. Kukaka. Raki amegonga Jaden. Woo. Cynthia ndiye anamwangalia.
Hao. Naga.
Sasa Cynthia zaidi ni yeye atumi nipige kelele juu. Anaona hao wako na
Kwa kierere.
By the way, sasa unafaa unaona sasa wanakuonyesha unafaa uletee Cynthia mwingine ndio
Uletee Cynthia mwingine.
atulie.
Hutaki kusikia mtu anakubali.
Letea Cynthia mwingine atulie. Kama unaona sasa ametulia hao akiwa, kumaanisha anataka mwingine. Ni wewe unamchelewesha.
Oi.
Utafanya hata macho ya haraka. Ndio unamrudisha nyuma.
Guys, nani anashukanga nywele? Akuja ashukie Bella kwa nyumba.
Aki, si ndio?
Ndio by the way unafaa kushuka sasa kwa nyumba. Sasa saa hii utatoka lini?
But then huwa nasikia nini uki breastfeed kama nywele iko nini? Ikawa hujaishuka inakatika.
Inakatanga.
Unafaa nini? Kama hutaki ikatike.
Ama upige ma box braid.
Ndio. Hawa watuta.
Ama line. Ama eh?
Hawa watuta.
Sasa nataka kitu hata kaa chini sana akitengenezwa.
Si lines za nini?
Za?
Ama by the way ama inaitwa twist out. Si ni tu vitu tu rahisi tu.
Hii yangu hizi twist out ni sawa lakini maybe zisitoke ka twist out, ziko tu twist kwa nywele yangu.
Tu nywele yako ama turasta turasta.
Tuko tu straight.
Tena sitaki kitu inaniumisha kichwa. Sasa nasikia kichwa inauma. Ile kichwa inaumanga hivi, inaenda hivi.
Ama tu lines za nyuma za shule. Si hakuna mahali unaenda. Na bado kliniki haijafika, ikifika akiwa hujashuka unaweza si kale kawigi kako ulipeleka wapi by the way?
Kako tu.
Si unaweza shona hivyo.
Hata ni safi.
Kakae kakiwa kasafi.
Niongeze kingine, sasa nitakuwa navaa moja.
Nitakubaia. Niombe. Kwanza hii tunashughulikia za nyumba. Unajua nyumba tumeanza kulipa. Devi ako na hard time yake.
Hey. Ni sawa nita hata nafaa niende nioge.
Okay.
Nataka kuona zawadi. Sinaonea hapa nyuma.
We.
Wewe, Yvonne si yako.
Naonea nyuma. Mimi niko nyuma.
Hata mtoto ndiye anafaa kufungua.
Eh, sasa utafungua aje?
Ai, sasa atafungua. Wewe yako ni kama unaleta zawadi ni mchoyo.
Ndio?
Ni ya mtoto.
Sisi tunaona tu.
Guy. Iko ndogo.
Wewe hutaki tufungue siani?
Sasa tu tuone. Awaone.
Nataka nini?
Ai jamaa.
Guy, na kichwa hivyo.
Kwani mnataka kuonyeshana kwa nini kwa kamera?
Ama ni pesa. Acha. Si kwa kamera, mimi naonea huku
Aonyesheni kwa kamera.
Hapana.
nyuma.
Ngoja. Weka hapo.
Sana maua yako ndio ile.
Ungeiweka kwa kanini?
Kaka nini kaka maji?
Kajag kama maji.
Bebe ndio leta jug pa tutaweka hapo.
Tutaweka kwa jug.
Hata kama nichangia maji eka.
Itakaka siku ngapi hivi? One week.
Si tuikatakata ibaki ikikaa fresh fresh, alafu tuweke maji ya chumvi.
Maji ya chumvi ita sustain.
Ama nini ingine inaekangwa? Si nyinyi ndo mnaleta we Anita. Wewe unaleteangwa maua.
Mimi nililetewa na Dadebu. By the way, hiyo maua iliendanga wapi?
Nini? Mimi niletwanga nileka ilikaa one week kwa maji.
Hazikangi sana, ni one week.
Hazikai sana. Sasa tutajaribu hii.
Sasa, siwaambie mafans mahali umefikia unaendeleaje?
Juu
Nikuweke mguu chini.
Nasikia imeganda.
Hebu jiweke pole pole juu sitaki kukushika.
Eh, wacha nijieke. Ah, eh.
Lakini unajua ni juu nishaipitia kenye unafanya sasa hivi.
Ama ni wewe hutaki kuzaa juu unajua kitu utapitia.
We, mimi naogopanga, lakini mimi najipenda.
Aki imagine ingekuwa mtu wa normal sasa ningekuwa naruka ruka huku.
Aki.
Ni sawa tu. Kamguu.
Watu wa siasa wanakuanga na shida sana. But ni wiki ikiisha. Wiki ikielekea kuisha ni hivyo.
Eh, wiki kisha nitakuwa sawa. Sasa hii natembea.
Guys.
Tumbo ndio haijarudi na imeachwa mwingine ndani.
Na nika imevipa ama ni nini?
Haijakuja.
Iko
Itarudi tu pole pole. Iko tu na uchungu bado.
lakini but ukipona lakini mtu wa siasa anafunga tumbo kweli?
Hii yangu itarudi na sitafunga, ngoja utaona.
Juu ya chakula yenyewe utakula.
Utakujia tips kwangu. Utakujia tips kwangu. Unakujia tips kwangu.
Sawa basi guys. Nataka tupikie Bella. Sasa hapa imefika. Hebu nionyeshe ni saa ngapi?
Eh, unapika hadi kesho lunch ndio ukuje tena kesho. Unapika hadi ya kesho lunch.
Si huyu lunch za kupikia, si yako.
Mimi nashughulikia mtoto, wewe shughulikia tumbo.
Kwani ni nini?
Ni siwe rafiki tugawane. Mimi nashughulikia mtoto, wewe shughulikia tumbo.
Tunagawana. Si basi upike sapa nikuje asubuhi basi.
Nani imeleta story za sapa?
Sasa nataka kwanza kubishana hebu.
Akiona nini saa ngapi guys na hatujapikia ule mwingine 6:49. Na
Yeah, lakini amekula. Ni sapa tu hajakula.
si ametoka hata kunywa chai. Amekula matunda.
Amekula saa 10.
Hayuko jam, msianze kutupiga vita tupikii Bella. Sawa guys.
Ebu yeye mwenyewe aongee. Tunaweza kuwa tunajitetea sana.
Ah, wewe niko sawa.
Maybe najitetea na mwile mwingine ako hapa kwenye.
Ako hapa anasema, unadanganya tu na sijakula tangu asubuhi.
Si mngekuwa mnadanganya ningesema mnadanganya.
Haujui kuficha. Hauwezi ficha.
Ai? Si kama unipikisha wewe uongo. Unaweza ukifanya kama jana unani hata kwa na kazi mingi.
Tunaona kama sahii Mtoto akijekelea at least unafanya vitu zingine.
Mtoto akijiekelea hivi. Ndio utapata alikuwa ameenda huko ajaribu kufagia hivyo.
Sasa unaona venye nyumba sasa hii inakaa. Inakaa tu ina watu.
Vumbi.
But yule mama phone nilileta asubuhi, si amekuja kufanya fanya general cleaning at least.
Lakini hajamaliza, ni kuchoka.
Alinini ya nje.
Ni yeye bado kuna huku nyuma.
Yeye ameshughulikia nini za nje, ndani ya nyumba hajaingia.
Eh, sijamaliza.
Unajua nimetaka kukuuliza kwani mko na mtu mwingine kwa hii nyumba?
Alafu tena vitu mingi ziko na vumbi.
Najua juu ya hajashika.
Kama sasa hivi unaona mtoto amelala huko. Huko ndani
Haiwezi lala huko. Huko sasa lazima
By the way, hata saa hii bedroom ukaakae bila kuweka hapo.
kuna nini?
huko sasa lazima sasa baby sasa ikuje tena kesho wafanye hiyo nini usafi kabisa. Ndio sasa tuende huko. Jana tuliingia hapa alikuwa na sneeze.
Alafu baridi, unajua kulisikuwa usiku bado. Guys, hebu subscribe-ini na muende hapo kwa
Hata sasa ni muujiza umepata stima imerudi.
True K Family, True K Official na True K.
Family na True K Main.
Yvonne uko nayo kweli? Msubscribe Yvonne. Yvonne ni jina imeandikwa hapa.
Anza tu uchokozi.
Bele si bora fungua personal channel, si ndio?
Unafanya na anaitwa aje? Jaden.
Ndio nafanya lifestyle.
Mkirukaruka hapa nje.
Si ndio?
Mtasupport. Mimi mnanidanganya hivyo alafu mniambie.
Ukikuja kutembelea Bella.
Eh.
Unajua inakanga tu ni kama familia yako. So hauwezi pigia Bella.
Achukue hiyo personal hiyo ya, si ndio?
For example nikupe nani, ni kama nani ako peke yake, anaishi peke yake.
Ni idea.
Ni kama nani? Tunaweza peana na hawa tu wa kawaida. Unaweza pata kama mtu waliachana na anafanya lifestyle yake. Unaweza fanya.
Mtanisupport niende mbali na nisirudi, si ndio?
Ne.
Mtasupport? Fans mtasupport.
Sasa unaweza ambia Bella nakuja kwako. Si hiyo ni video ukitoka kwenye unatoka kwako ukikuja huku. Hiyo ni video.
Kwanza hii wakati tumekaa tunakaa na yeye ningekuwa nimerecord zangu. Si ndio?
Video mingi sana. Na kwanza na ulikuwa unalala huko.
Si ndio?
Ulikuwa na video almost 4.
Ai mingi hata.
By the juu kama asubuhi sikuwa na nyinyi. Akikunywa chai uko hapo na yeye.
Eh, si ndio?
Mwenye amekuwa anaumwa kama ni dawa.
Ukimpee, ukishughulikia mtoto.
Ona sasa. Aliacha video zikaenda.
Hiyo ni opportunity imepita bwana.
Na hata ukufikiria urekodie nini Bella ya ama ulirekoda
Sasa wish. Yeah.
Yeah?
za family hizo katikati hizo za asubuhi venye unafanya ukiletewa hii. Uko nazo zenye unaweza edit uweke kwa
Eh.
Ziko.
familia. Sawa guys. I hope hebu tupike. Aki ameanza kukula carrot aki.
Bora haina haja kuambia ati asanti kwa kukuja. Ushakuwa mwenyeji huku sasa.
Ni anaenda kuja ama alikuwa tu akuje?
Si ndio hiyo sasa ndo anasema hakuna haja kumwambia asanti kwa kufika. Ingia jikoni upike.
Ndio.
Guys, kwa herini. Hebu Bella ambie kwa heri hata hiyo.
Yeah, guys, thank you so much. Mimi nishamaliza mwendo. Nimekafunga. Watu wa bado
Guys, watu wa bado wako hapa.
Wewe ndo unawaanzishia line.
Si mimi.
ni wewe mtangoja sasa.
Wewe ndo uko number 1 kwa list.
Guy.
Bado ukishika mimba sasa unazaa next year. Si ndio?
Aki ameanza kunihesabia hiyo.
Nazaa mwezi wa, tuko mwezi wa.
Obvious nikishika this year ni next year.
Unaweza shika January hiyo mwaka na uzae hiyo mwaka.
Usifike Januari, wewe shika mimba hii mwaka.
Ama unaweza shika mimba ya Valentine's.
Sikia huyu. Valentine desire when?
Uzae October.
Unaona, this is the right time.
October, November.
Unaona nini Anita? This is the right time ya kushika mimba. Ama usiposhika sasa mimi najipanga kushikia huko nini? Huko September, unaanzia September.
Mi siwezi taka December.
Anzia September kushika. Hivyo, alafu by the time unafika December nyingine una mimba, ulisha relax. Unaona kama mimi.
Lakini sasa imagine wewe December ukiwa na hizo nini symptoms za first trimester. Kutapika, una ai.
December huwezi enjoy.
Na mimi namwambia unaona tu hapa nini?
So heri kufika December na nini?
Feb. Hapa hiyo atafika December, Feb. Azae nini November, October.
Woi, atakuwa na akizaa November, October, kumbuka hizo 3 months zako na mtoto.
Mi nili
Hakuna kutoka.
za December.
Ndio maana nakwambia heri ushike saa hii. Ndio? Yaani heri ushike hapo September, October hapo. Wewe tapika tapika, tapika tapika hii December inakuja.
This year sasa.
Ai.
Kuliko ya nini kukuwa na katumbo kubwa December.
Sasa mimi sitaki hata
Cynthia
Na kutoka.
hiyo tu.
si alikuwa wa Januari. December. December mwisho.
Ulimshikia December mwisho. Shika mimba wakati basi.
Ndivyo nikazaa Oktoba.
Oktoba, November bado utanas. Sasa ndio maana nakwambia ushike September, ushike September huku.
Bado kuna hiyo nini period ya nursing.
Hebu kwaherini guys.
Ama nakwambia tutakuwa tuna travel ukiwa hapo na mtoto wako wa 3 months ukiachwa hapo, shauri yako.
Mna travel kwenda wapi? You never know.
You never know hiyo wakati. Na huyo mtoto wako wa 3 months unamnurse. Huwezi muacha.
Mimi hata niko na stress mingi sana.
Ndio maana ushike mimba, ndio?
Stress ni ya kushika, wewe shika mimba, stress itaisha.
Sorry, ni kushika mimba.
Yaani
Hebu kati hiyo video, sitaki mambo ya Bella tena. Guys, kwaherini. Bye.
Bye.